A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji watukufu, katika chaneli yenu hii mnayoipenda ambayo sio nyingine bali ni Turiyu TV, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze somo hili ambalo leo tutakuwa tuna somo la masuala ya ndoto. Masuala ya kindoto mara nyingi tumekuwa hatuleti madarasa yake, na hatuleti sio kwamba hatuna madarasa yake, bali tunaamini watu wengi wanapenda zaidi madarasa ya dua kuliko madarasa labda ya tafsiri za ndoto na mambo mengine. Labda kama nyinyi wenyewe mtasema sasa kwenye comment kwamba ustadhi, na tafsiri za ndoto pia tunazihitaji, basi insha Allah tutaanza na zenyewe pia kuzileta. Lakini kwa sasa hebu twende kwanza na masomo ambayo tumekuwa tukienda nayo, ila si vibaya mara moja moja tukiwa tunagusia masuala ya ndoto. Na siku hii ya leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kusema kichwa cha habari cha mada yetu ya leo kinasema, ukiota ndoto hii usimwambie mtu yoyote. Yaani usiseme kwa mtu yoyote ndoto hii, usimueleze mtu. Kwa nini tunasema usimueleze mtu? Kwa sababu ukimueleza ndoto hiyo inaweza ikawa ni matatizo kwako, inabaki iwe ni siri yako, inabidi iwe imebaki kuwa ni siri yako, ibidi wewe na nafsi yako tu ndio uwe unaijua ndoto hiyo. Ama ikibidi umuhadithie mtu ambaye unaona ni tarjama katika ndoto, anaweza akakutafsiria ndoto, lakini sio kila mtu tu unamuhadithia ndoto hiyo, haifai hata kidogo. Swali sasa, je, ni ndoto gani ambayo ukiiota itakuwa ni mtihani kwako kuihadithia? Ni ndoto kama zifuatazo. Kwanza, naomba ifahamike ya kwamba ndoto zimegawanyika katika mafungu makuu matatu. Naomba nirudie tena, nasema ndoto imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna ru'yatun min Allah, kuna ndoto ambayo inatoka kwa Mungu direct, yani moja kwa moja inatoka kwa Allah. Lakini pia kuna hulumu minashaitani, kuna ndoto zinaitwa alhulumu minashaitani, hizi zinatokana na sheitani. Zipo ndoto za sheitani. Lakini ndoto za tatu tunasema zinaitwa hadithu nafsi, ni ndoto za kinafsi, yani hadithu an-nafsi. Hizi tunasema ni zile ndoto za mawazo, yani mtu alikuwa mchana labda anafanya mambo kadha wa kadha wa kadha, lakini akalala usiku akayaota yale mambo. Yale mambo hatuiti ni ndoto, bali tunasema ni hadithu nafsi. Zile si ndoto, bali ni mipangilio ya marejesho ya moyo wako yaliyokutana nayo wakati wa mchana. Kwa ewe ndugu yangu, ukipata ndoto kama hii, basi moja kwa moja usiseme umeota ndoto, bali wewe sema umepata marejeo ya mchana katika shughuli zako ulizokuwa ukizifanya. Na wapo watu huwa yanawajia mambo kama haya, na nataka nikwambie hii pia sio mbaya. Hadithu nafsi, endapo utakuwa unacho kitu kama hichi, yani yale ya mchana yakakurudia usiku, hii ni bora zaidi, haswa kwa watu wanaosoma. Waombe sana wawe na hadithu nafsi, yani ulichokifanya mchana uwe unakikumbuka, na ikiwezekana kikurudie usiku wakati umelala.
Haya mambo hata mimi wakati mwanafunzi nilipokuwa mdogo yaliwahi kuwa yakinitokea, yaani kitu ninachokifanya mchana basi nikilala usiku na kuwa nakiona. Sasa raha yake ni kwamba Qur'ani niliyokuwa nikiihifadhi mchana, nikisoma madrasa na hifadhi, basi ile ile Qur'ani pengine nakuwa kama unavyojua tena utoto, michezo, nimesoma nikaingia tamaa na kitu fulani nikaenda kwenye michezo, lakini nikilala usiku basi hadithu nafsi inajirudia, naanza tena kuisoma ile Qur'ani usingizini. Tena hapo nakuwa nairudia mara nyingi sana. Mwisho wa siku nikiamka usingizini asubuhi nakuta ile Qur'ani mimi tayari nimekwisha ihifadhi, lakini sikuihifadhi nyakati za mchana, bali niliihifadhi zile nyakati za usiku wakati nimekwenda kulala, kwa sababu mchana pengine nimepitia tu mara moja, uvivu umenishika, nimekimbia kwenda kucheza kiutoto. Lakini usiku naweza nikairudia hata mara 100. Nimelala usiku lakini mimi naisoma Qur'ani mpaka naamka nasoma Qur'ani. Mpaka baadhi hata ya wazee wangu walikuwa wakiniuliza, mbona wewe tunakusikia usiku ukiwa umelala unasoma Qur'ani? Basi mimi nilikuwa sijui hii inatokana na nini. Hata mimi nikiwaambia, hata mimi ndiyo najua nilikuwa nasoma kwa sababu nimeota ndoto nasoma Qur'ani. Kwa hiyo haya yote yanakuwa ni hadithu nafsi, na hichi pia tunatakiwa tumuombe sana Allah aweze kutupa hii hadithu nafsi, viwe vinajirudia vile ambavyo tumevifanya mchana. Lakini pia kumbuka hadithu nafsi yako, ukiwa wewe ni mtu wa kufanya mambo ya kisheitani, mambo ya kijingajinga, yatakujia yale yale na utakuwa ukiyaona tena usingizini. Ndio pale unamkuta mtu anaota usiku anamkimbiza mtu, utasikia huyo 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 huyo, anapiga makelele. Basi huyu mtu hadithu nafsi yake alikuwa katika kukimbizana kimbizana mchana, alikuwa anafanya kazi Makariakoo huko kwenye watu wengi, vurugu vurugu, basi utamkuta mtu anapiga makelele usiku. Hizo ni hadithu nafsi ambazo zinaweza zikakurudia usingizini. Sasa endapo utadumu sana kuisoma Qur'ani, wewe ambaye uko hivyo, basi ile Qur'ani tambua hakika itakuwa inakurejea katika usingizi wako, na hiyo itakuwa ni hadithu nafsi. Sasa basi, kwa kuwa hii ni mifumo ya aina tatu nimeweza kukuelezea, nataka nikwambie ru'yatun min Allah, ndoto ambayo inatokana na Allah, hii haina shida, unaweza ukaihadithia na wala haina shaka. Na hii ya mwisho tunaita hadithu nafsi, hii unaweza ukaihadithia wala haina shida. Hii katikati nasema hulumu minashaitani, hii inatokana na sheitani, hii ni marufuku kuihadithia. Je, ni ndoto za namna gani hizi ambazo tunaambiwa tusizihadithie? Ni hizi hulumu minashaitani, yani mtu kuota akiwa katika hali ya vitisho. Mtu anaweza akawa anaota anakimbizwa, aidha anakimbizwa na nyoka, anakimbizwa na mnyama mkali mbaya, anaota mtu kafa, anaota mtu kapatwa na maradhi makubwa mabaya yamemletea shida. Basi unakumbushwa kwamba usihadithie ndoto hii, kwa sababu ukihadithia, kile kitendo tu cha kuhadithia, basi yule sheitani aliyokuletea ndoto hii, mara nyingi huwa masheitani wale wanakubusti kwanza, wanakupa kwanza kitu, alafu ukihadithia wanakimalizia. Kwa hiyo aina fulani ya masheitani hawawezi kumdhuru mtu moja kwa moja, isipokuwa madhara yake wanaanza kumtengenezea katika usingizi wake. Hapo ndipo wanayashusha madhara. Alafu wakishashusha madhara yale, madhara yanakuwa hayajamuathiri, kwa sababu ni kama vile yameathiri ile roho yake, lakini hayajakuna sehemu yoyote. Sasa yale maradhi yanasubiria yule mtu akayatamke mbele ya mtu. Akienda tu kuyatamka mbele ya mtu, wale mashaitani wanakwenda kukamilisha kile walichokifanya. Ndio utamkuta mtu aliota amepata ajali mbaya sana, alafu kitendo tu cha kuhadithia, akitoka anakwenda anapata ajali kweli. Hayo sio maruhani ndugu yangu, au huo sio ukheri, wala sio malaika eti walikuwa wanakupa taarifa ya kwamba wewe utapata ajali. Kama kweli walikuwa ni viumbe wazuri na walishajua kwamba utapata ajali, Basi kwa nini wasikuzuie usitoke? Kwa nini wasingekuzuia? Hizo ni hulumu minashaitani. Ukiota ndoto yoyote ya kitisho, ukiota ndoto yoyote mbaya inayoashiria kukufanyia madhara, basi tafadhal, ndoto hii usiihadithie kwa mtu, na kama utaihadithia basi umuhadithie mtu ambaye ni ustadhi, kwa kumaanisha kwamba akutafsirie ama akupe maelekezo. Sasa kubwa zaidi ni kwamba jitahidi kutoihadithia ndoto hii zidi ya kumuhadithia tu ustadhi wako ama shekhe wako, ambaye bila ya shaka wale mashaitani hawawezi kuleta lile balaa, endapo kwa sababu wanajua anayehadithiwa ni mtu shekhe ambaye anaweza kufanya dua na mambo kadha wa kadha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, je, tunafanyaje baada ya kuota ndoto hii? Baada ya kuota ndoto hii, si umeambiwa usihadithie, sawa? Unabaki nayo moyoni. Je, ukibaki nayo moyoni unyamaze tu? Uwe tu unajua kwamba uliota kitu fulani? La hasha. Kinachotakiwa ni kwamba ufanye juhudi hizi zifuatazo. Juhudi ya kwanza, taka kinga kwa Mola wako. Muombe Mwenyezi Mungu akukinge, mwambie Allah, ya Rabbi, kile nilichokiota usingizini usije ukajaalia kikatokea kwenye akili yangu, moyo wangu au kwenye mwili wangu. E Mungu, niepushie. Lakini utataka hifadhi ya kinga kwa kutumia staili gani? Utataka hifadhi ya kinga kwa kutumia staili ya dua, na dua yenyewe utakayoisoma ni hii dua ifuatayo. Utamuomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia visomo vitatu, sura tatu. Sura ya kwanza ni Tabbat yada abi lahabi wa tabba, utaisoma mara 7. Sura ya pili ni Alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, utaisoma mara 7. Na sura ya tatu ni wailul likulli humazatil lumaza, nayo utaisoma mara 7. Sura hizi utazisoma mara 7 pindi tu utakapokuwa umeamka kutoka usingizini, wakati tayari umekushapata ndoto ambayo ni mbaya, ambayo sio sawa. Kwa nini unaisoma dua hii? Hizi sura ni sura za kinga, lakini pia ni sura za adhabu. Maana yake unampiga yule ambaye anataka kukuletea kitu kibaya, anataka kukusababishia ajali, sheitani ambaye anataka kukusababishia misukosuko. Kwa kuisoma sura hizi, weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu, kwa sura hii na sura hizi naomba uwaadhibu hao maadui wanaonikusudia kunifanyia ubaya, au kama ni mashaitani, kama ni mashaitani wa kijini, kama ni mashaitani wa kibinadamu, basi ya Rabbi waangamize wao, na huu ubaya usiwe kwangu, bali ubaya huu uwe kwao. Basi hapo unakuwa ule ubaya umeupiga loki kwako wewe usiingie, halafu umeumimina kule kule kwao. Hii ndo inaitwa wikaya, yani maana yake kurudisha ubaya sehemu ambapo ulipotoka. Kama ubaya huu ulikuwa umetoka kwa jini, basi utamwendea jini, na kama ubaya huu ulikuwa umetoka kwa binadamu, basi utamwendea binadamu. Hiyo ndiyo njia sahihi ya kufanya baada ya kupata ndoto kama hiyo. Njia ya pili, omba Allah akuepushe na mengine yatakayokuja mbele yako. Hii ni njia ya pili. Unamuomba Mungu, ya Rabbi, niepushe na yatakayonijia, niepushe na yatakayokuja. Sasa hii utafanyaje? Hii utakachokifanya kumwomba Mungu akuepushe na yatakayokuja, utarudia tena, utasoma tena Alamtara. Zile zote utaziacha, utasoma Alamtara peke yake. Kisha Alamtara hii utaisoma mara 7. Alafu utamwambia Mungu, ya Rabbi, sasa hii naomba iwe kinga kwangu. Alamtara utaisoma mara 7. Alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil, mpaka mwisho.
Hii sasa utamwambia Mungu ni hifadhi na yatakayonifuata tena, kwa sababu pengine wakiona madhara yao hayajanipata watatuma mengine. Sasa ya Rabbi, nimekuomba dua ya kunihifadhi na kilichoandaliwa, kilitegwa kwangu mimi ili kinitumbukie, kimenikosa. Sasa ninakuomba unihifadhi na yatakayokuja kama wataandaa mengine. Hiyo ni aina ya pili kwa kuisoma Alamtara mara 7. Aina ya tatu, jambo la mwisho kabisa kumalizia, wakati umekwisha maliza hivi visomo vyote, utatema mate kushoto, sio mate kama mate. Tuelewane vizuri. Kuna watu wanakuwaga wagumu sana kuelewa, na baadaye watu wengine watanifuata, wataniuliza katika WhatsApp, Sheikh, ulisema tuteme mate. Je, kama pana tairi zinatemea wapi? Je, kama pana chumbani kwangu nimekaa kitandani natemea wapi? Naomba tuelewane vizuri. Kuwa muelewa wa haraka. Tunasema uteme mate, yani sio mate yale mate kama mate, bali utatema kama mfumo wa mate, kama upepo. Yani nikisema hivi, mfano sasa hivi hapa nilipo, nikisema pu, yani pu pu pu, nimetema mara tatu, lakini hayajatoka mate. Yani ile pu pu yumkinu ikawa vimetoka labda vichembechembe vya matemate madogo, kwa sababu nimefanya kwa kutumia nguvu kidogo. Pu pu, lazima utumie nguvu kidogo, unakuwa umeutema ule ubaya kushotoni mwako. Lakini baada ya kusoma dua hizi, walillahi alhamdu, umemaliza kazi. Sasa basi, shughuli ipo kwa wale ndugu zetu ambao hawajui kusoma. Sasa kama haujui kusoma, inategemeana, pengine wewe ni Mkristo sio Muislamu. Tunaamini kwamba vipindi vyetu vinasikilizwa na watu wa dini zote. Pengine wewe sio Muislamu, ni Mkristo, au wewe ni Muislamu lakini hujasoma hata alifu hujui. Wapo Waislamu hawajui chochote lakini wanaipenda dini yao, ila tu hawakupata bahati ya kusoma kama ilivyokuwa. Sio kila mmoja anaweza akapata bahati ya kufanya alichokifanya mwenzake. Sasa yule ambaye hajui kusoma, Muislamu, Mkristo, unaruhusiwa kunitafuta mimi kwa ndoto yako hiyo uliyoiota na ukanihadithia, halafu mimi nikakusomea kisomo hicho. Mimi nitakusomea na nitakutemea mate kwa niaba. Nitatema pu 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 mara tatu kwa niaba ya mtu fulani, ibn fulani au fulani binti fulani. Nitatema mate yale na kisha nitakuwa nimekuongoa, nimekunusuru, nimekutengenezea kinga ijayo, lakini pia nimekutemea ubaya wako. Kwa hiyo hilo pia linawezekana kwa mtu kumfanyia mtu. Ikiwa mtu anaweza kwenda Maka kwa ajili ya kumuhijia mwenzake ambaye hana uwezo wa kwenda, afya yake ni mgogoro, hawezi kwenda Maka, inashindwa vipi mtu kuweza kumfanyia mtu dua? Inashindwa vipi mtu kuweza kumtemea ubaya wake? Ni kitu ambacho kinawezekana na kinakubalika kisheria. Kwa hiyo insha Allah, kama unaye ustadhi nyumbani kwako, jirani kwako, ambaye anaweza kuyafanya haya, kukufanyia hilo, unaweza ukamuona akakufanyia. Lakini kama hauna ustadhi wa kukufanyia hayo, basi sio mbaya, ruksa kunitafuta mimi ukaniambia nikufanyie hivyo. Lakini sasa utakaponitafuta mimi nikufanyie hayo, maana yake kama unavyojua sisi ni watu wa bando. Mimi kilio changu kikubwa kipo katika bando ya internet. Basi ukiniambia ustadhi, swadaka yangu hiyo naomba unifanyie hii, nimeota 1 2 3 na kutumia swadaka yangu hii, nawe unifanyie hilo, wallahi utanihamasisha na mimi nikufanyie kwa haraka sana. Lakini tena usije kidarueshi, ustadhi, inshallah naomba unifanyie, Mungu atakulipa. Kwani hakuna mambo mengine ya kufanya Mungu akinilipe mpaka nifanye la kwako? Yapo mengi tu ambayo nikiyafanya Mungu atanilipa. Haya yenyewe ninayokufundisha Mungu ananilipa. Nikikaa nikakuelekeza Mungu ananilipa. Kwa hiyo yapo mengi. Unapotaka mtu akufanyie jambo usiwe na mkono wa birika, utakosa mengi. Lazima tuelezane ukweli. Sisi tunajitoa kwa mambo haya, dua, kukufundisheni. Hakuna mtu anayetulipa.
Tunajitoa, tunaacha shughuli zetu, tunachukua vitabu tunasoma, tunachukua madaftari tunaandika, tunahakikisha kwamba tumeiandaa vizuri, ndio sasa tunaanza kukusomea, kukuelekeza. Tunatumia muda mwingi, nani anatulipa? Bundle hizi tunazipata wapi? Kwa hizo sadaka zenu ambazo mnazotuma ndizo zinatusaidia sisi kuweza kupata bando. Kwa nafikiri hapo mtakuwa mmenielewa. Mwisho kabisa, naomba nitoe tangazo la kitabu. Tunacho kitabu ambacho kinaelezea majina 30 ya Allah, majina ambayo ni majina maalumu yaliyochaguliwa, ni majina hatari kabisa, majina ambayo ni mazuri kabisa, ukiyatumia wallahi hautajilaumu. Ni majina quality, majina barabara kabisa yenye heshima yake na yenye hadhi yake. Inshallah, naomba yoyote ambaye anataka kitabu hichi basi atuone na tutaweza kumpatia kitabu hichi kwa sadaka ya shilingi 15,000 kupitia katika WhatsApp, na vitabu hivi tunavitoa kupitia PDF ndani ya WhatsApp. Inshallah, kufikia hapo niseme ulikuwa nami ndugu yako Al-Akhi Ustadh Muhammad Kundia almaarufu kama Uncle K At-Turiyu. Inshallah nikuage kwa kusema bye bye, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.